Bwana mmoja alikwenda kwa shekhe kulia, amepata msiba, ameondokewa na mtoto wake mpenzi. Yule shekhe akajaribu kusema naye, akamwangalia, akaona huyu ataka dozi kubwa huyu. Yule shekhe akamwitia, akamwambia, basi msiba kama huu juzi umetokea hivyo hivyo unavyosema, mtoto akufa ghafla hivi. Akamwambia wapi? Akamwambia kuna bwana mmoja jioni saa 1 hivi amejiliwa na wageni kwenye majango Arabu, fi sahara fil wadi. Kwa tabia katika wanadamu wakarimu, Mwarabu ni mkarimu zaidi katika masala ya wageni. Pale pale wageni wameingia, akaingia kwenye zizi lake lile la kufuga ngamia, kuna kondoo, akatafuta kondoo mzuri, akaja naye kachinja, kamchinja haraka haraka. Wageni wamekuja wa usiku wa ghafla. Sasa wakati amchinja, ana watoto watatu huyu bwana. Mtoto mmoja ni mchanga, mama kule anyonyesha, ataka kumwogesha jioni. Wawili wamepishana, lakini wameanza. Yule pengine ana miaka 5, mwingine ana miaka 3. Wale watoto wakaushuhudia baba amchinja kondoo pale, kachinja, ni usiku, wageni wamekuja, wana njaa. Haraka haraka kaacha kisu pale, enda kutafuta kamba ya kumfunga yule kondoo ili apate kuchuna. Yule mmoja akamwambia mwenzake, yule wa miaka 5, mimi baba, wewe kondoo. Ni kitu kigeni wamekiona, kuchinjwa mnyama mbele yake. Kile kikalala kama kondoo, na yule akafanya kazi kama baba, kamdunga kiswa. Alipomdunga damu zile, akashtuka huyu mama, damu ya uso. Akakimbilia kwa mama. Alipofika mama amemwingiza mtoto mchanga ule kwenye beseni, afanya nini? Amwogesha. Kuona yale madamu akajua huyu ameshammaliza ndugu yake. Akaruka mbio, akakiacha kile kitoto kwenye nini? Beseni la maji. Alipofika yule mtoto yuwakata roho, dunga kisu. Sasa huyu amemshika nguo mamake, alia. Mama akamwambia, umefanya nini wewe? Akamwita babake sasa kwa sauti, njoo ya abu fulani. Huyu akashtuka, akaona baba haja kunimaliza mimi. Kikatoka mbio. Kwa bahati mbaya usiku akaingia kwenye ile sehemu ya wanyama wanaolala wanyama. Ngamia wale wakaamka vishindo, mmoja akamkanyaga na yeye akamalizika pale pale. Kwa muda mfupi watoto wote watatu wamefanya nini? Yule asikia baba kwanza akaenda kule kwenye wanyama, asikia sauti, akifika akimchukua huyu ashakufa. Mama na yeye akaondoka, akakumbuka nimemwacha mtoto, akaenda kwenye beseni, mtoto amekunywa maji na yeye. Mama na yeye akashtuka, pa kwisha. Kwa muda mchache famili mzima imebaki kondoo na wageni, watakula kweli hawa? Yule bwana aliposikia maneno yale akasema, kumbe kuna wengine wana makubwa kuliko mimi.